Na mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu kwa wakati wote.
Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Na leo Julai 28 tunayo taarifa ambayo si njema masikioni pa wengi, ambapo tunaelezwa kuwa Malcolm Ali Masudi Kipanya, mtoto wa mtangazaji Masudi Kipanya na mchora katuni Masudi Kipanya, amefariki dunia mapema hii leo na kuthibitishwa na mmoja wa wanafamilia. Malcolm ambaye alilazwa katika kitanda zaidi ya miaka 12 akisumbuliwa na tatizo la udhaifu wa misuli unaosababisha kushindwa kufanya kitu chochote katika maisha yake, alikuwa ni miongoni mwa vijana waliokuwa katika hali hiyo ya ulemavu, lakini pia akiweza kutoa motisha kwa vijana wengine kulingana na changamoto ambayo amekuwa nayo kwamba wana uwezo wa kufanya chochote. Alikuwa akitumia jina The Malcolm Thebeliever, akiwa anaamini kwamba kila jambo linaweza kufanyika licha ya changamoto mbalimbali ambazo unaweza kupitia. Pamoja na hayo yote, Malcolm ni kijana ambaye alikuwa na mtazamo chanya katika maisha yake na fikra zake, kwani alikuwa akiamini kuwa kuacha kulalamika ndio mwanzo wa kuwa na furaha katika maisha. Akiwa ambaye amekaa kitandani kwa zaidi ya takriban miaka 12, bado alikuwa na ndoto ambazo anataka kuzitimiza katika maisha yake, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia wagonjwa wenzake na watu wenye ulemavu, kufungua taasisi ambayo itakuwa ni msaada kwa wahitaji. Na kwa taarifa hii ni kwamba licha ya kupigania maisha yake akiwa kitandani, lakini pia akitoa motisha na jumbe mbalimbali ambazo alikuwa akizitoa katika mitandao ya kijamii, Malcolm amefariki dunia mapema hii leo na kuthibitishwa na mmoja wa wanafamilia, na bado wazazi hawajatoa taarifa rasmi kuhusiana na kifo hichi, kuwa akiziandika mara nyingi akiamini namna mbalimbali ambavyo angeweza kujiendeleza ama kukua ama kupona vinginevyo, lakini pia kuanzisha taasisi ambayo ingeweza ikawasaidia wagonjwa wengine ambao wana changamoto kama ya kwake.
Utatuona wenyewe ni Yanga yetu.
Elikunda TV inatoa taarifa, lakini pia kutoa pole kwa wanafamilia kuhusiana na kifo hichi cha Malcolm Ali Masudi ama Malcolm Thebeliever, ambacho kwa kifupi, kwa yule yoyote ambaye alikuwa akifuatilia zaidi matukio mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii anaweza akafahamu ni kwa namna gani tumepoteza kijana mdogo licha ya ulemavu ambao alikuwa nao, lakini pia alikuwa ni kijana anayeamini kwamba yapo mabadiliko ya vipo vitu ambavyo
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama, naendelea vizuri leo, alhamdulillah. Tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kila siku. Malcolm Thebeliever, never give up.
ni miongoni mwa taarifa ambazo alikuwa
Nani kama mama? Mama yangu ana masikio ya kusikiliza na mikono ya kunikumbatia na upendo usiokwisha. Da, sijui nisemeje. Mama yangu ana moyo kama wa dhahabu. Nakupenda sana mama, malikia wangu wa nguvu. Asante sana.
ndivyo alivyokuwa akitoa jumbe mbalimbali kila kukicha.
Alaikum. Peace be upon you. Ikiwa Mwenyezi Mungu anaweza kugeuza usiku kuwa mchana, hakika anaweza kubadilisha shida zako kuwa baraka. Tusisahau kumuomba Mwenyezi Mungu siku zote. Malcolm Thebeliever, never give up. Never give up. Peace be upon you. Nawatakia wote Idi njema na familia zenu, na muomba Mwenyezi Mungu akubali maombi yetu na atusamehe makosa yetu. Happy Eid. Malcolm Thebeliever, never give up. Peace be upon you. Ikiwa Mwenyezi Mungu anaweza kugeuza usiku kuwa mchana, hakika anaweza kubadilisha shida zako kuwa baraka. Tusisahau kumuomba Mwenyezi Mungu siku zote. Malcolm the Alaikum. Peace be upon you. I believe that our best Our prayers, our actions, our lives, our death are all for Allah, the Lord of the world. Malcolm the Believer, never give up.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.